Lango, lango ndiye karabashatarabasantarabako rimandara santarabako lango la. Hebu achia hiyo mikono, alafu funika macho yako. Baba, saa imefika ya kuinuliwa wewe peke yako, maana neno lako linasema ukiinuliwa wewe peke yako utawavuta watu wote waje kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako linasema ukiinuliwa wewe peke yako utawavuta watu wote waje kwako. Ni jioni njema ambayo umetupa watoto wako na watumishi wako. Damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, katika jina la Yesu. Ile damu yako, ile damu yako, ile damu yako, ile damu yako iliyomwagika pale msalabani, ninaiomba jioni ya leo ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, iokoe na kuponya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, na kuita e Bwana katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho, ukiwa umefunika macho yako, unasema mhubiri, nimemsikia nami nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana yake aingie ndani ya moyo wangu, aingie ndani ya moyo wangu, afanyike kuwa msaada wangu. Unasema mhubiri, nimemwelewa. Katika jina la Yesu, nyanyua mkono wako juu, unasema namtaka huyo Yesu, namtaka huyo Yesu, au mlinzi wangu, au mtetezi wangu, katika jina la Yesu. Nyanyua hiyo huo mkono, nyanyua. Asante kwa hiyo mikono. Nimesema funika macho. Asante kwa ajili ya hiyo mikono, asante kwa ajili ya hiyo mikono. Mahali popote unapotutazama, oh, uwe Marekani, uwe wapi, nyanyua mikono, au uko sebuleni, mahali popote, nyanyua mikono, ungana na pamoja na watumishi wa Mungu hawa walioinua mikono yao katika viwanja hivi. Nyanyua tu sana. Asante e Bwana kwa ajili ya mikono hii e Bwana. Asante kwa ajili ya makutano haya. Asante e Bwana kwa ajili ya binti huyo, kwa ajili ya kaka huyo, kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya baba huyo, katika jina la Yesu. Ameamua moyoni mwake, anasema ndio kwako, katika jina la Yesu. Ponya afya yake, ponya maisha yake. Ni jioni njema ya kubadilisha mwenendo wake, ni jioni njema ya kubadilisha akili yake, ni jioni njema ya kubadilisha e Bwana maisha yake kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni Baba yetu, katika jina la Yesu. Wewe ambaye umenyanyua mikono, wewe uliyenyanyua mikono, sogea hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Wahudumu, naomba mtusaidie walionyanyua mikono, hata kama hukunyanyua mkono, hata kama hukunyanyua mikono, hata kama hukunyanyua mkono, hata kama hukunyanyua mkono, hata kama hukunyanyua mkono, hata kama hukunyanyua mkono, unasema nimekuelewa mhubiri, nimekuelewa, nimeelewa, nimeelewa, nami namtaka huyo Yesu, namtaka huyo Yesu. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Nimemtaka huyo Yesu. Mwaibishe shetani, mwaibishe shetani kwa kuja mbele za madhabahu. Ongeza makofi, acha uchoyo, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi.
Lango hili
Nyanyua mikono. Asante, asante. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono uliyepita hapa mbele. Karibu kabisa kwenye ufalme. Nyanyua tu. Nawe makutano, nyanyua pamoja na watumishi wa Mungu. Tunyanyua wote mikono. Inawezekana ukupita hapa mbele, unaona aibu ya kupita. Nguvu za Mungu zinapopita hapa, zinapita hata kwenye maisha yako. Wamekwambia ni mtu ambaye haiwezekani. Nguvu za Mungu zinapita hapa. Nguvu za Mungu zinapita hapa. Nguvu za Mungu zinapita hapa. Baba, katika jina la Yesu, angalia mikono hii ya watoto wako na watumishi wako. E Mungu, wamesema ndio kwako katika jina la Yesu. Wewe uliyepita hapa mbele na wewe unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii au kwenye YouTube yetu, fuatisha sala hii na Mungu atakuweka huru. Sema e Mungu Baba, sema e Mungu Baba, naomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. E Mungu, uniumbie moyo safi, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Jioni ya leo, jioni ya leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na matendo yake yote. Ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninakukaribisha Yesu Kristo ndani ya moyo wangu, ndani ya akili yangu, ndani ya ufahamu wangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya nafsi yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninaokoka. Karibu Yesu ndani yangu. Ninakuomba Bwana Yesu uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha uzima. Ninakuomba Bwana Yesu ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Karibu kwenye ufalme. Mungu amekusamehe. Hata kama hii ni sala yako ya pili, ni sala ya kwa mara ya kwanza, elewa ya kwamba hakuna hukumu juu yao walio ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Mungu alishakusamehe ndani yako, usiruhusu tena hukumu ndani yako. Yesu alishakusamehe. Naomba wahudumu mwandike majina haya, alafu wakiwa hapo hapo wamesimama, wakiwa hapo hapo, nataka tuombe hapa na watu. Wakati mwingine umeonewa, leo tunataka tuwashe moto. Wangapi wanasema tuwashe moto juu ya adui zangu? Okay. Nataka haraka haraka majina haya yaandike. Tunaomba binti Daina na Eli. Naomba mtuongoze kwenye wimbo wa kuabudu, nataka tuwashe moto. Dada Daina pamoja na Eli. Mwalimu Enoki sijajua yuko wapi. Haraka haraka binti, tunataka binti. Majina yanapoandikwa hapa, tunataka kuomba hapa. Nguvu za Mungu ziko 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 hapa. Karibu waimbaji, dakika chache. Nawaomba watumishi wa Bwana, tutawazunguka watu hawa. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Karibu waimbaji. Unaandika na namba yake ya simu.
Na wewe Yesu, nataka kusema nawe.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu,
Nataka kusema
sema nawe, nawe, nawe,
kusema nawe.
Nawe. Oh, mwambie Bwana aseme na maisha yako.